Okay, wadau wangu wa PVP Media Max, karibuni tena. Siku ya leo nitakwenda kujibu swali ambalo watu wanakuja kuniuliza wengi sana inbox. Wanasema, je, YouTube inalipa shingapi kwa idadi ya watu fulani? Yaani mtu anakuambia mfano akinitazama watu 1000 au video yangu ikatazamwa na watu 1000, YouTube atanilipa shingapi? Sasa nimeona hili swali nikilijibu kawaida watu wanaweza sinielewe. Nimeona siku ya leo nilijibu kwa mifano kabisa, kwa sababu hii ndio chaneli ya kwetu ya PVP Media Max. Ni channel ambayo sisi ndo tunaoifuatilia, ni channel ya kwetu tuseme wote. Kwa nitaomba nilijibu swali hili kwa kuweka mambo wazi kidogo, namna gani YouTube wanaweza kutulipa. Sasa YouTube wanalipa hivi. Mfano, tukija hapa naangalia kwenye channel yangu, naenda nagusa watazamaji wangu, alafu twende tuangalie kwa siku 7 tu kwa mfano. Ndani ya siku 7 channel yetu imefuatiliwaje? Alafu tuangalie na mapato yake imeingizaje ndani ya siku 7. Yaani siku 7 tu, tufanye mahesabu ya siku 7 ili sasa tuweze kujua YouTube wanalipa shingapi kwa watu ambao wanakuwa wamekutazama. Mfano, ndani ya siku 7 channel yetu inasema kwamba ilipokuwa tarehe 4 tulitazamwa na watu 57,000, tarehe 5 tulitazamwa na watu 60,000, tarehe 6 tulitazamwa na watu 68,000, tarehe 7 tulitazamwa na watu 62,000, tarehe 8 tulitazamwa na watu 62,000, tarehe 9 tulitazamwa na watu 66,000, alafu tarehe 10 tulitazamwa na watu 71,000. Hiyo ndio idadi ya watu waliotutazama ndani ya hizi siku 7. Sasa tunakuja mapato yaliyoingia ndani ya hizi siku 7 kutokana na idadi hii ambayo watu wametutazama. Lakini kwa wastani ni kama tumetazamwa na watu 60,000 60,000 kwa kila siku. Kwa nini? Kwa sababu kama siku ya kwanza hapa siku ya, oh sorry. Kama siku ya kwanza hii siku ya tarehe 4 tulitazamwa na watu 57,000. Almost ni kama walikuwa wanakaribia kufika 60,000, alafu huku tukatazamwa na 60,000 60 60 60 60 60. Kwa hiyo tuseme wastani wa channel ya PVP Media Max kwa siku moja wanaitazama watu 60,000. Ndani ya siku moja inatazamwa na watu 60,000, ndio kwa wastani tuseme. Sasa tunakuja kwenye mapato. Tukija kwenye mapato tutaenda hapa, tutagusa siku 7. Kwa hiyo kwenye mapato sasa itakavyokuwa, maana yake kule ambako tuliona watu 57,000 siku ile ya kwanza au tuliona watu 50,000, huku kwenye YouTube wanasema ile siku iliyokuwa ni tarehe 4, YouTube yenyewe ilikuingizia shilingi 24,000 tu. Yaani uliingiziwa shilingi 24,000 peke yake. Kwa lugha nyepesi, ilipokuwa imeingia shilingi 50,000, watu walipokuwa wametazama watu 50,000 video, YouTube walilipa shilingi 24,800, sawa na shilingi 25,000. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kwenye shilingi 50,000 wanalipa nusu yake. Mimi ningependa niongee kwa uwazi zaidi kwa sababu tunajifunza. Wanalipa nusu yake. Kwenye pale walipotazama watu 60,000 wakalipa nusu yake ambayo ni 29,000. Umeelewa vizuri? Lakini kuna kitu kitakushangaza hapa kidogo. Kuna sehemu wakatazama watu 67,000 ni hapa. Lakini huku kwenye YouTube walilipa shilingi 40,000. Umeona, 40,000 itakiwa iwe ni nusu ya shilingi 80,000. Lakini sisi huku wakaja kulipa 40,000. Unajua kwa nini? Ni kwa sababu hii video kuna uwezekaniko, video ambazo nilizituma tarehe 6 zilitazamwa na watu wengi sana ambao wako nje ya nchi ya Tanzania. Kwa sababu watu wakitazama nje ya nchi ya Tanzania ndio malipo yanaongezeka. Kwa hiyo utakuja kugundua tarehe ya mwisho kabisa ambayo ni tarehe 10 hapa walikuja kutazama, wamekuja kulipwa shilingi 46,000, alafu watazamaji waliotazama ni shilingi, walikuwa wametazama watazamaji 70,000. Umeona? Kwa malipo ni kwamba yamekuwa zaidi ya vile ambavyo tulikuwa tumetegemea. Kwa nini haya malipo yameongezeka? Maana yake tarehe 10, video zilizokuwa zimetumwa tarehe 10 zimesababisha watu ambao wametazama aidha wamevutiwa watu wengi sana wa nje. Watu wanapokutazama wa ndani ya Tanzania, kiuhalisia tu, tuongee sasa kiuhalisia, wakikutazama watu wengi sana kutokea ndani ya nchi ya Tanzania, utalipwa nusu ya watu waliokutazama. Mfano, ukitazamwa na watu 1000 utalipwa shilingi 500 ndani ya YouTube yako. Ukitazamwa na watu 2000 utalipwa shilingi 1000. Kwa lugha nyepesi tu ni kwamba idadi ya watu waliokutazama Ukigawanya nusu yake ndio mapato ambayo unaingiza kupitia chaneli yako ya wapi? Ya YouTube. Lakini ikiwa video uliyoituma kwenye mtandao ikatazamwa au ikawavutia watu wengi wa nchi tofauti tofauti, Kenya, Marekani, Australia, nchi tofauti tofauti, ile video inaweza ikaongezeka kupokea hela zaidi. Lakini kwa wastani kabisa ni kwamba idadi ya watu waliokutazama ukigawanya kwa nusu ndio pesa ambayo unakuwa umeingiza. Kwa hiyo tunakuja sasa, mfano sasa kwa uhalisia kabisa, tunakuja sasa idadi ya watu waliotutazama. Sasa twende kwenye idadi waliotutazama kwa siku 7 yote. Sasa jumla wametutazama watu kiasi gani ndani ya siku 7? Ndani ya siku 7 utagundua kwamba tumetazamwa na watu ndani ya siku 7, sorry, siku 7. Ndani ya siku 7 tumetazamwa na watu 449,000 ndani ya siku 7 kutokea tarehe 4 mpaka tarehe 10. Kwa lugha nyepesi ni kwamba tumetazamwa na watu 450,000. Sasa angalia maana yangu, kwa nini nimesema unakuwa unalipwa nusu yake. Unakuja sasa mapato ndani ya siku 7, sasa tumeingiza shilingi ngapi kwa siku 7? Unagundua hapa kwa siku 7 tumeingiza shilingi ndani ya siku 7, chaneli yetu imeingiza shilingi 256,000. Kwa kiuhalisia ilitakiwa iingize 225,000, lakini kwa sababu kuna watu waliotazama wengi nje ya nchi baadhi, ndio imekuwa 256,000. Kwa hiyo sasa maana yake chaneli inapataga nusu ya idadi ya watu waliokuwa wamekutazama. Kwa mtu leo na kesho kutwa akikuuliza YouTube wanalipaje, mwambie kwamba idadi ya watu waliokutazama ukigawanya kwa nusu ndio malipo ambayo unakuwa mfanya nini, umepokea. Sasa mfano una malengo fulani ama una kitu fulani cha kuweza kutimiza. Ukiangalia 250,000 ndani ya siku hizo 7, unaweza ukizidisha mara 4 ambayo ndio kupata mwezi mzima. 250,000, 250,000, unakuja kukuta milioni nzima mtu anaweza kaipata. Umeona? Na penia hapa chaneli yetu imeshuka. Kwa nini imeshuka? Kwa sababu hapa katikati nilipoa sana, sikuwa nikituma kazi. Ni juzi tu nimetuma kazi nyingi, lakini hizo siku za nyuma nilikuwa natuma kazi kizembe, kichovu sana, lakini huwa inafikaga zaidi ya hapa, inafikaga mpaka hapa 400,000 ndani ya siku 7. Lakini imeshuka kwa sababu nilikuwa natuma kazi kichovu, kizembe, na nilikuwa na ratiba nyingi sana ambazo zikasababisha nikawa situmi kazi nyingi. Nimetuma kazi siku mbili tu zilizopita ndio nimetuma kazi nyingi, lakini kazi siku nyingine nilikuwa natuma kazi kidogo. Sasa kwa mfano una malengo yako, unatakiwa kuweka kazi nyingi katika mtandao wako wa YouTube. Unaweza ukatimiza malengo yako kiurahisi. Kwa YouTube ni biashara kama biashara nyingine. Utofauti wa YouTube na biashara nyingine ni kwamba YouTube unaamua wewe, mwezi huu unataka nilipwe milioni 2. Kwa hiyo sasa utatakiwa kufanya kazi nyingi. Kwa ufanyaji kazi wako nyingi ndio unasababisha malipo yako yanaongezeka. Alafu sio tu kufanya kazi nyingi, ni kwamba YouTube kuanzia ile kazi ya kwanza uliwahi kuituma mwanzoni inaendelea kulipwa, inaendelea kulipwa. Kwa lugha nyepesi ni kwamba kadri unavyozidi kufanya kazi nyingi na zinavyozidi kuongezeka ndani ya chaneli yako, ndivyo ambavyo malipo yako yatazidi kuongezeka kila siku pasipo kustop. Kwa mwaka huu, mwezi huu ukipokea shilingi labda 900,000 au milioni, mwezi unaokuja hupokei milioni tena, unapokea 1,200,000 au 1,300,000. Mwezi unaofuatia mbele haupokei kile kiwango kile tena, inaongezeka kwa sababu YouTube wanakulipa kuanzia video ya kwanza ulioituma na inaendelea kulipwa tu, haisimami, itakuwa inaendelea kulipwa kila mwezi, inaendelea kulipwa. Kwa ukiwa na video nyingi sana ndani ya YouTube, maana yake utakuwa na malipo mengi sana. Ndivyo ambavyo biashara ya YouTube inavyofanya kazi. Kwa wewe ambaye unatamani kuanza YouTube na umehangaika kwa muda mrefu sana, unaweza ukanicheki sasa hivi. Tunatoa msaada wa kufungua chaneli za YouTube na kuzikuza kabisa mpaka zianze kulipwa ndani ya siku 3 tu. Kwa hiyo gharama ya kuweza kufanyiwa hiyo huduma inakuwa ni shilingi 100,000 kamili kwa watu waliopo Tanzania, lakini kwa mtu ambaye yuko nje ya Tanzania inakuwa ni $100. Kwa hiyo ni wewe tu Unakaribishwa sana. Unaweza ukanicheki sasa hivi kupitia nambari yangu ya simu ni 0622113984. Kama upo nchini Tanzania unaweza ukiandika hivyo, lakini kama uko nje ya Tanzania utaanza na plus kwa maana ya jumlisha 2556221139 84. Hiyo ndo nambari yangu, unaweza kunicheki WhatsApp ukihitaji msaada wa kufunguliwa YouTube yako ambayo ndani ya siku 3 iwe na vigezo vyote, na uwe tu kazi yako ni kupakia video, kupata watazamaji, baada ya hapo kuingiza pesa. Kwa ukifanya YouTube kama biashara na ukiwa na uko busy sana kupakia video nyingi, basi YouTube itakulipa sana na itakuwa ni sehemu ya maisha yako. Tunashukuru sana kama PVP Media Max kwa wewe kuwa mwanafamilia wetu, kwa wewe kuwa mdau wetu, kwa wewe kuwa mfuasi wetu na wewe kuwa mfuatiliaji wa kila ambacho tunakituma. Tukutane katika recap zinazokuja. Siku ya leo nimeona nijibu swali kwa ujumla juu ya maswali yale ambayo mengi ninaulizwa. Asanteni sana, niwatakie wakati mwema.